Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Okay. Yes, leo ni MJ Wedding naweza kusema, yani ni sherehe ya harusi ya anaitwa Madirisha na Judith. Kama ninayezungumza naye mbele yangu hapa anaitwa Aziza. Ni mwigizaji ambaye nadhani walio wengi mnamjua, sina haja ya kumtambulisha sana. Aziza, vipi?
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Mimi nikadhani wewe ndio bibi harusi usiku.
Mwalikwa.
Okay. Hongera sana, naona hii sherehe inawahusu kwa sababu by the way wewe ni mwigizaji, mchekeshaji pia na huyu ni mwanafamilia wako. Unajisikiaje kuona leo hii kaka yako anavuta jiko?
Najisikia furaha kwanza, waigizaji, yani hususan wasanii tumechukuliwa kama sehemu ya watu waoni. Kwa hiyo mi naona kaka zangu wanavyooa na enjoy na furahi. Alianza Eliudi, amefuata Madirisha, atakuja na wengine na wengine, na kama ni wadada zangu nao waendelee kuolewa, kama ni wadogo zangu waendelee kuolewa, ili wasanii nao tuheshimike jamani. Unajua ndoa naye ni heshima eh?
Unasema wadogo zako dada zako waendelee kuolewa, lakini wewe hujajiweka. Wewe pia ni binti mrembo mzuri. Wewe kwa nini ufikiri ndoa?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akinipangia kuolewa nitaolewa. Ndoa hailazimishwi. Mungu akipangia kuolewa utaolewa.
Mungu anakupangia, lakini wewe pia inatakiwa ujipangie. Aziza, nini ambacho kinakufelisha sasa hivi kama binadamu, kama mdada mrembo?
Nahisi ni majukumu yangu, nakuwa niko busy sana, sina muda na mahusiano.
Una muda na mahusiano?
Yeah.
Kwa nini?
Si hivyo tu, sipo, yani sijabezi sana kwenye mahusiano.
Okay. Aziza sasa hivi yupo kwenye mahusiano licha ya kwamba hajabase sana, lakini sasa hivi naamini yupo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Si basi tu nimeamua kufocus na maisha.
Okay. Kama ulivyosema wanaoa sana kaka zenu waigizaji wanaoa kwa wingi, haswa wachekeshaji, lakini kwa upande wa kina dada hatuoni mkiolewa. Shida ni nini?
Ndio kama nilivyokuambia kwamba ndoa ni Mwenyezi Mungu anapanga, sio unapanga. Naweza nikapanga mimi akapangua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema, yani akipanga yeye, sisi hatuwezi kupangua, tutaolewa.
Okay. Mashabiki zenu labda kuna wengine wenye uwezo wa kuwaoa na labda wamekuwa wakijiuliza maswali, mbona hawa ni warembo sana lakini makomedian wanaume hawafikiri kuwaoa wao, shida iko wapi? Kuna tatizo ambalo lipo kati yenu na waigizaji wenzenu wanaume ambayo inakuwa inafanya tusione ndoa za mwigizaji kwa mwigizaji.
Kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja, tumezoeana sana. Yaani yule ananijua mimi, yule anamjua yule. Kwa hiyo ni ngumu kusema tunajenga maisha, tunajenga familia kwa sababu tunajuana. Na mbona wapo wanao date comedian kwa comedian? Wapo. Kwa hiyo ni wao wanavyo. Siku sio nyingi tunaweza kukuta comedian na comedian wameoana, maisha yakaendelea.
Aziza, umewahi kudate na Steve Mweusi au upo kwenye mahusiano na Steve?
Hapana, yani yule ni zaidi ya kaka, ni zaidi ya boss, ni zaidi ya mtu, yani ni zaidi ya bro kwangu. Yaani Steve anapendaga tu ile pale watu si wanasema wewe na fulani mnaendana, sijui nini ile pale. Mimi sijawahi kudate na Steve, hata Mwenyezi Mungu ananisikia na ananiona, sijawahi.
Lakini hata wewe pia hayo maneno ya watu ya kwamba Aziza wewe na Steve mnaendana sana, haijawahi kukugusa kusema kwamba mbona kama watu wanaonyesha namna mimi na bro tunaweza kufanya?
Kwa vile nimemzoea, yani nimemzoea sana, yani haiwezi kawa mimi na yeye tukadate. Nimemzoea sana.
Okay. Nitakuwa nakosea kama nitasema kwamba Aziza ni mwanamke ambaye anapenda kuchagua type ya wanaume, apendi wanaume wa kawaida, yeye ni mtu ambaye anapenda mahandsome, sapampa iwepo, gari na nini.
Kwa nini nichague? Mimi mwenyewe unaweza nikamchagua huyo mwenye sasampa na asinitake, ila yule ambaye ana sasampa na akanitaka. Hamna mapenzi hisia tu, hivyo vitu vingine vya kutafuta.
Okay. Sasa hivi unafanya shughuli gani nje ya swala la uigizaji?
Mimi ni winga Kariakoo.
Wewe ni winga? Acha uongo bana.
Mimi nina duka la sportwear, yani nauza vifaa vya michezo. Kwa hiyo muda mwingi sana nakuwaga niko na base na wateja.
Kama binti umepata wapi maono ya kufungua duka la vifaa vya michezo na si kuuza nguo za ndani za wanawake na
Kwa sababu marafiki zangu wengi ni wacheza mpira na kwa asilimia kubwa wananisupport. Kwa hiyo wewe unafanya biashara kutokana na marafiki zako ni wakina nani? Sio, unanielewa? Mimi sina marafiki wa kike wengi, hata wakihesabika watano hawafiki. Kwa hiyo siwezi nikasema nafungua duka la nguo la wanawake au duka la chupi sijui la nini, kwa sababu sina marafiki Wa kike wengi na marafiki wa kiume ambao wanaweza kaja dukani ukanunua jezi, ukanunua vifaa vya michezo, mazoezi hivyo.
Sitaamini ukikataa kwamba Aziza hana ex msanii.
Sina, sijawahi kudate na msanii yoyote.
Kweli?
Yeah.
Lakini DM zimejaa
DM za nani?
za hao wasanii wenzi.
Ah, mimi hamna msanii alio DM.
Hamna kabisa.
Sina msanii yoyote alio DM, labda anayekaribia, labda ni msanii ambaye mimi simjui. Lakini nawajua mimi sijawahi, hamna msanii alio DM yoyote.
Okay. Ni nini ambacho kimekuwa kikikukera sana kwenye hii industry ya uigizaji Tanzania?
Kwa hawa madirector kutuchukulia simple. Sio, unanielewa eh? Yaani kinachonikera sana sana ni ile pale kukunjiana.
Wanawakunjia. Sometimes wanaleta vipengele kabla ya kufanya kazi.
Vipengele vingi ya.
Okay? Na una mtoto?
Nayo.
Una mtoto?
Na mtoto mmoja wa kike.
Okay. Unamleaje mtoto wako?
Namlea kama wanavyolelewa watoto wengine.
Ungetamani aje kuwa kama wewe mama yake?
Hapana.
Utamani?
Sitamani mwanangu awe msanii. Natamani mwanangu awe mpambanaji.
Kwa nini wewe utamani mwanao wewe msanii wakati unamlisha kupitia usanii?
Changamoto ni nyingi ninazopitia, kwa hiyo sitaki familia yangu ipitie hivyo. Yaani sitaki mwanangu apitie changamoto ninazopitia mimi.
Unampenda Mungu?
Nampenda Mungu ndio.
Unasali mara ngapi kwa siku?
Mara moja.
Wewe Mkristo au Muislamu?
Muislamu.
Unajua kusoma Qur'ani vizuri?
Najua eh.
Okay. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa Steve?
Mawenge.
Steve ana mawenge sana. Okay, Aziza, mimi nisikuchoshe sana, nadhani tumepiga story muda wa kutosha. Naona una sweat. Leo umependeza. Ni wangapi kuambia umependeza?
Asante. Wengi waniambia.
Okay. Hongera sana. Ila ndoa ifikirie sawa.
Asante. Ndoa. Utakuja. Kameramani, utakuja kwa swala langu.
Bina utakuja.
Atakuja BinaTv.
Niko na Said Saidi na usikuni wa madirisha na Judith. Said Saidi, habari yako?
Ah, shukrani sana ndugu yangu.
Uko poa?
Niko fresh.
Mambo yanaendelea.
Namshukuru Mungu.
How do you feel mwenzako leo hii amevuta jiko?
It's a blessing ndio vijana wanaamua kufanya vitu vya msingi kwenye maisha. Ndoa ni kitu kikubwa sana kwa mtu akiamua. Hatuna budi kuja hapa kwa ajili ya kumsupport, kuhakikisha tunakuwepo kwenye jambo lake ambalo ni la heri.
Okay.
Yeah.
Vipi Said Saidi, wewe unafeli wapi?
Fanya kuhusu nini?
Kuchukua jiko kabisa rasmi.
Kila mtu ana muda wake, sio kama anafeli. Kwa mimi muda wangu ukifika nitaoa.
Lakini sasa hivi shemeji kweli unafikiria kufanya naye hilo jambo labda muda?
Namuoa lazima namuoa.
Okay. Una lipi ambalo unaweza kumwambia Madirisha katika safari mpya ambayo ameenda kuanza licha kwamba wewe hujawa kwenye ndoa rasmi?
Mimi sina cha kumwambia, nasubiri amalize kufunga ndoa ndio anielekeze yeye alifanyaje akaoa.
Akuelekeze. Okay. Unahisi kwa unavyomjua Madirisha, hii ndoa inaenda kudumu milele na milele?
Labda kimoja tu sitaki kumuona bad. Nimekuwa nikienda sehemu zangu za zile sehemu zangu za starehe sana, usiku na mkuto. Nikimkuta sasa hivi tunagombana.
Okay. Sasa hivi azingatie kuishi na mali.
Yeah, sure.
Okay. Wewe ni mtu ambaye sasa hivi kwenye comedy, by the way sio legend sana, lakini sasa hivi ni mtu ambaye unafahamika kwamba kwenye comedy unafanya vizuri kwa muda. Na tamani kujua huu mwaka kuna plani yoyote ambayo unayo wewe kama Said Said ya kuhakikisha kwamba mashabiki zako wanacheka kwa kufunga mwaka?
Hapana, mimi mwaka huu sina mpango wa kufanya show na sio mimi tu, yani sisi kama Chekatua tuna mpango wa kufanya show.
Mwaka huu.
Tukutane mwakani. Mwaka huu ilikuwa sisi kama Watanzania tulikuwa tupo kwenye kuhakikisha tunapata kile tunachostahili kama taifa. Mambo ya kucheka tutacheka siku nyingine.
Okay, sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.